531, kati yao wavulana 387 na wasichana 144. Na hivi leo wanahitimu wakiwa jumla ya vijana 528, kati yao wavulana idadi 385 na wasichana idadi 143. Vijana wenzao idadi watatu wavulana, kati yao wavulana wawili na msichana mmoja hawakuweza kuhitimu mafunzo yao leo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro. Vijana wanaohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali na kufikia viwango stahiki vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Masomo walioyapata vijana hawa yamewapatia uzalendo na umoja wa kitaifa. Hakika mafunzo hayo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana ni nguzo muhimu sana ya kuwawezesha kujitambua, kuwajengea uzalendo na kuwa na uchungu na taifa lao. Napenda kutumia nafasi hii kuwaasa wazazi, walezi na Watanzania wenzangu kuwa mafunzo ya vijana yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa yana malengo ya muda mrefu kwa taifa letu ambayo
Ninawasilisha salamu za Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele katika sherehe hizi za kufunga mafunzo ya vijana wa kujitolea Operation Samia Suluhu mwaka 2021-22 hapa kikosini 845. Mafunzo haya yamechukua muda wa majuma 16. Kama tunavyofahamu kwamba majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mkataba wa vijana wa kujitolea huchukua muda wa miaka 2. Baada ya kumaliza mafunzo haya ya awali ya kijeshi, watajikita katika kujifunza stadi za maisha na uzalishaji mali kwa muda wa miezi 20. Hivyo ninawasihi vijana, mtakapopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, mwende mkajitume katika kujifunza na kupata stadi za maisha, kwani ni msaada mkubwa hasa katika maisha yenu ya baadaye nje ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, katika suala zima la kujipatia vipato halali kwa njia ya kujiajiri wenyewe. Tunaamini kwamba mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hii elimu mliyopata katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kiapo cha utii mlichowapa leo mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote, kwa kuwa lina vijana waaminifu na wenye uzalendo uliotukuka ambao ni ninyi. Tumia fursa hii tena kuwasisitiza vijana waende wakalitumikie taifa letu kwa juhudi na weledi mkubwa. Ni vyema kila mmoja akajiuliza atalifanyia nini taifa kabla ya kuuliza kwamba taifa litamfanyia nini. Mmeelewa?
Kwamba mafunzo mliyoyapata ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa yasiwe tu ni kujivunia kwamba nimehitimu mimi Jeshi la Kujenga Taifa, bali pia yawe ni chachu ya maendeleo kwenu binafsi na taifa kwa ujumla. Mwende mkalete hamasa kwa kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu, uhodari, nidhamu na moyo wa kizalendo na kujituma kwa taifa lenu, ukizingatia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina mikakati wa kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa viwanda ili kuharakisha maendeleo. Hivyo basi, nguvu kazi kubwa inategemewa ni nyinyi vijana. Na elimu sio kuhitimu. Elimu ni vitendo vyetu kwenda kuvionyesha kwa vitendo katika jamii tunayoishi nayo. Tumeambiwa hapa, mmefundishwa Mambo mbalimbali, miongoni mwao ni ulinzi wa taifa lenu. Twendeni tukaonyeshe kwa vitendo ulinzi wa taifa letu, kulilinda taifa letu. Nimeambiwa hapa mmefundishwa mambo mbalimbali ya uzalishaji mali. Twendeni tukaishi ndani ya jamii kwa kushiriki katika kazi za uzalishaji mali ili tuonekane kweli sisi tumehitimu. Mmefundishwa hapa uaminifu. Twendeni tukaonyeshe kwenye jamii kwamba kweli sisi tumehitimu na ni waaminifu, waadilifu, wazalendo, na tusiende kwenda kushiriki katika vitendo vya rushwa. Yote tuliyoyahitimu, kubwa kuliko lote ni nidhamu, kwa sababu huwezi kutekeleza jambo lolote lile bila kuwa na nidhamu.
Nimejifunza mambo mengi tangu nimekuja hapa JKT. Moja kwanza naweza nikasema nimejifunza uhodari. Mpaka nimekuja hapa nimejifunza namna ya kuishi na kupambana na changamoto mbalimbali anazo zinakabiliana na mimi. Nilikuwa sijui namna ya naweza nikajilinda na kutetea nchi yangu. Vile vile nimejifunza ujasiriamali.
Taka. Matarajio yangu nikiwa kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza kabisa nitaenda kuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu huko raiani na sehemu nyingine yoyote ambayo nitapita. Nitaenda kuhamasisha shughuli za uzalishaji mali kwa asilimia kubwa sana kwa kiwango cha hali ya juu.
Kabla sijaja kwenye haya mafunzo, nilikuwa sijui ulinzi ni nini wala uzalendo. Lakini baada ya kufika hapa nimeweza kuelewa uzalendo, kujitoa kwa nchi yangu na uzalishaji mali. Nilikuwa siwezi kulima na sasa nimejua kulima na kufuga pia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.